Naitwa Violet Kidulani, nafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, Singida, lakini kwa sasa bado niko SUA kwa ajili ya masters.
Hebu tuambie utafiti ambao umeufanya, kipi ambacho umekigundua kwako?
Aha.
Na ni utafiti gani pia lakini lazima?
Mimi nilikuwa nafanya utafiti kuhusiana na zao la mtama. Imeonekana kwamba wafugaji wengi wa kuku, wakubwa kwa wadogo, wanatumia sana mahindi kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya kuku, lakini kuna alternative nyingine ambayo tumeona inawezekanika ambayo ni zao la mtama. Kwa hiyo nimeamua kufanya research yangu ili kujua, je, mtama unawezekana badala ya mahindi, yani kuwa substitute ya mahindi. Kwa maana hiyo nimefanya research yangu kwa pepa ya kwanza kwa ajili ya kuangalia, je, mtama una nini? Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba mtama una sumu za aina kama tatu nne. Kuna sumu ya kwanza inaitwa cyanide, kuna ya pili inaitwa tannin, ya tatu inaitwa phenols na phytic acid. Kwa maana hiyo sasa nimeamua kufanya hivyo ili kujua kwamba je, ili tuweze kuwalisha hao kuku kinatakiwa kifanyike nini. Kwa hiyo nimekuja na njia moja ambayo inaitwa hydroponic. Kwa hiyo hydroponic ni process ya kuotesha, ya kulima au kuotesha zao la mtama kwa kutumia maji kama media. Kwa hiyo ule mtama unaoteshwa kwenye maji pasipokuwa na udongo kwa siku 6 au masaa 168. Kwa maana hiyo basi utakapooteshwa, ambapo kwa kitaalamu tunaita ni process ya sprouting, ile process inasababisha zile sumu zinapungua kwa kiasi ambacho kuku akila hawezi kupata madhara yoyote. Okay, kwa maana hiyo sasa ndo research yangu ambayo nilikuwa naifanya.
Sasa hizi siku 6 kwamba anaweza kuwa kwa sita ina faida gani kulinganisha labda na mahindi?
Aha. Mahindi japokuwa sijayafanyia, lakini ukija kwenye literature mahindi hayana madhara. Sababu kubwa ni kama tatu. Ya kwanza, mahindi kuna nini ile tunasema competition. Mahindi sisi tunatumia sana kama chakula, lakini mtama watu wengi hawapendi kutumia mtama kama chakula. Kwa hiyo mara nyingi mtama wameudevalue. Unaona? Kwa hiyo tumechukua hiyo opportunity kwamba basi kama mtama hauliwi sana, kwa nini usitumike badala ya mahindi ili kuondoa ile competition? Kwa hiyo tukaona njia mojawapo ya kufanya ni kufanya nini? Kuprocess ili kuweza kupunguza zile sumu. Hiyo kwa wakulima inaozalisha mtama, kwa maana hiyo wakizalisha kwa wingi, mtama unaweza ukatumika hata kwa wafugaji wakubwa commercially, ina maana unaweza ukatumika. Na tumekuja kugundua kwamba una uwezekano wa kutumika kama supplement, yani sio chakula kamili, utumike kama chakula cha kuongezea au chakula cha ziada. Ehe, na kwa sababu mtama unalimwa katika kanda ya kati, tuseme mtama ni mwingi sana, na climatic condition ya Central Zone inafaa sana kwa ajili ya ulimaji wa mtama. Kwa hiyo uwezekano upo wa kulimwa mtama mwingi sana na ukatuwezesha kuprocess kwa ajili ya matumizi ya chakula cha kuku badala ya kutumia nini mahindi kama chakula kwa binadamu, na bado pia kinatumika katika kutengeneza vyakula vya mifugo, na sio kuku peke yake, hata mifugo mingine. Kwa hiyo unaona pale ushindani ulivyo mkubwa. Kwa maana hiyo sasa hata bei iko juu. Lakini kwa wenzetu kule nchi za nje wanatumia ngano na nini tunaita barley, wheat, wanatumia hizo nani grain hizo. Lakini in case kwa Tanzania sisi hatulimi sana nani ngano wala hiyo na wheat hatulimi sana. Kwa hiyo sisi tumeona hapa tunachokilima sana ni mahindi na mtama. Kwa hiyo tumeona kwa nini tusifanye mtama, mbona una uwezekano upo.
Alafu huo mtama nje ya kufanya kwa njia hii ya utafiti wako ya kupandikiza upya, ni kwa kuloweka si kupandikiza upya, kuna namna Nyingine ambayo ule ule ambao umepandwa katika njia ya zamani, kuna namna nyingine yoyote ya kubadilisha ikawa chakula kizuri ambacho hakina sumu hii ambayo umeizungumzia?
Ndio.
Unaenda kununua kwa mkulima tu wa kawaida, alafu ukaenda ukaingiza sehemu ukabadilisha.
Kama Kwa huku nyuma wanatumia mtama kwa kiasi kidogo sana. Kama nilivyosema, una sumu fulani ambao ukichukua wenyewe moja kwa moja jinsi ulivyo ukachanganya na vitu vingine, una side effect kwa kuku, anaweza kapunguza utagaji, hata ile nani kuongezeka kwa uzito, unaweza kuku asiongezeke. Umeona eh? Kwa maana hiyo ni kiasi kidogo sana ambacho watatumia, lakini bado still kuku wa kienyeji wale scavenging wanakula, lakini wale maumbile yao, kuna maumbile yao ambayo yanasababisha wasipate, yani kutokana na maumbile jinsi kuku alivyo, hawezi pata effect sana.
Na ile.
Lakini pia tukumbuke scavenging chicken wanakula vitu vingi sana.